Alilmu ma qala Allah ta'ala wa ma qalahu ar-rasul wa ma siwa dhalika fawasaisu shaitan. Elimu, ndugu zangu katika imani, ni ile anayosema Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah ta'ala, na ile anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti hapo ni matatizo, ni wasaisu, ni wasiwasi za shaitani. Tuko wapi sisi na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tuko wapi sisi na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo unaweza kukuta mtu asubuhi mpaka jioni maneno anayezungumza hayana nafasi yoyote katika dini yake. Kwa hiyo salafu na saleh hawakuwa na tabia kama hizi. Na dini sisi tunachukua kwa hawa namna walivyomuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au ilmun yutaqarrabu bihi ila Allah, kasema au an tatakallama, ama uzungumze, bihaja, katika haja yoyote, fi maishatika, katika maisha yako, ma la budda fihi, lazima utazungumza tu. Huwezi kwenda hospitali ukakaa kimya usiseme kwamba daktari ataota unajisikia nini. Lazima akuchukue maelezo, unajisikiaje, tatizo hili limeanza lini. Ama umekwenda kutafuta mahitaji yoyote ya kibinadamu, lazima useme. Wema walikuwa hawachukui haya, ni katika fudhulul kalam. Wa anna ma'a kulli minkum malakaini, na kila mmoja wenu nyinyi ana malaika wawili, anil yamini wa anil shimali qa'id, kuliani na kushoto wameketi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna lolote mwanadamu atakalolitamka isipokuwa atakuwa na hawa wakaguzi, wafuatiliaji, waandikaji wawili ambao wamewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yastahi ahaduna, haoni aibu, haoni vibaya mmoja wetu sisi, yoyote kati yetu sisi, an yunshara sahifatuhu yawma alqiyama, likaja kutandazwa gazeti lake, kitabu chake siku ya kiyama, allati malaaha sadri nahariha, ambalo amejaza kitabu hiki mchana kutwa. Fawajada fiha laysa min amri dinihi wala dunyah, hakuna chochote katika jambo la dini yake wala jambo la dunia yake. Ama yastahi, haoni aibu huyu mtu? Ndugu zangu, tujiangalieni katika mazungumzo yetu. Zama hizi zimekuwa ni zama za propaganda na maneno mengi. Muislamu usiingie katika mambo ambayo yasiyokuwa na faida na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.